Naomba sana watendaji tubadilike, tutoke maofisini tukaone kinachotokea. Tumezoea sana kukaa maofisini, tumezoea kuambiwa nenda kafanye hiki. Wakati huu ni wakati wa kujituma mwenyewe. Vyanzo vya maji, hii ni rasilimali ya umma. Sijaridhika na jinsi wananchi wanavyofanya shughuli zao kule kwenye vyanzo vya maji. Sijaridhika na namna waheshimiwa wabunge na viongozi wengine wanavyolinda wananchi wanaoharibu vyanzo vya maji. Na hili nimesema, niliseme hapa, tuko sote. Kwenye vyanzo vya maji hakuna mbadala, hakuna mswalie mtumi. Tunapodai tupate maji safi na salama, haya maji hatutengezi sisi serikali kuu. Haya maji yanatoka kwenye vyanzo, vyanzo ambavyo vinataka vitunzwe, maji yawepo, yakae salama, yavutwe, yaende kwa wananchi. Sasa tunapofanya shughuli zetu kule, tukiharibu mazingira kule, tunaharibu vyanzo vya maji na tunapunguza uwezekano wa wananchi kupata maji safi na salama. 10% ya wanawake na vijana 5-5 lazima ijulikane inakwenda wapi, inaondosha tatizo lipi. Sio tu kikundi cha wanawake mnawapa, wanagawana, wananunua madera, wanacheza ngoma, yamekwisha. Hapana, pesa hizi ziende kutatua changamoto walizonazo wananchi, na ndio maana tumeweka, na ndio maana tukasema kila halmashauri lazima watoe. Kwa vijana wana changamoto gani? 5% yao itatatua kero gani? Sio kuwapa kugawana, zitumike na tuone zimetumika kwa nini.